Wow. Mtoto wa Mungu alikuja akatupa neno la unabii mwezi uliopita kwamba ni mwezi wa kusonga mbele. Haleluya. Wangapi wamekuwa wakisonga mbele mwezi uliopita? Haleluya. Kuna testimonies za kusonga mbele. Haleluya. Na kutokana na neno la unabii ambalo lilikuja, tulianza series fupi ambayo imekuwa na sehemu tatu na leo ni sehemu ya mwisho ambayo nilipa jina la somo Factors for Advancement au vichocheo vya maendeleo. Vichocheo vya maendeleo. Na tulipata muda wa kuangalia mambo kadhaa. Kwenye sehemu ya kwanza tuliongelea sehemu ya neno na Roho wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tulipata muda wa kuangalia kuhusiana na kutafakari neno, kuhusiana na kukiri neno, kuhusiana na maombi. Haleluya. Sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni Jumapili iliyopita kabla ya homecoming, tuliangalia kuhusiana na maono, tukaangalia kuhusiana na ujasiri, tukaangalia kuhusiana na maamuzi. Kama ukuwepo ni vizuri ukaandika, pengine utakuja kuuliza waliokuwepo hivyo vitu vinaongelea, lakini tuliangalia umuhimu wa sehemu ya maono, tukaangalia ujasiri, tukaangalia na maamuzi. Ili kusonga mbele imepasa mtu awe na maono. Ili kusonga mbele imepasa mtu awe jasiri. Ili kusonga mbele imepasa mtu awe na maamuzi. Haleluya. Kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 18, Mithali 4:18 inaelezea wito au maisha ya mtoto wa Mungu, na inasema kwamba njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi sana kung'aa hata mchana mtimilifu. Anasema kwamba njia ya mwenye haki haififii, bali inazidi sana kung'aa. Kwa hiyo tumeitiwa maisha yanayozidi kusonga mbele, yanayozidi kuelekea juu siku zote za maisha yetu. Amen. Inua mkono wako juu, sema maisha yangu yana mwelekeo mmoja tu, mbele na juu siku zote. Hallelujah. Kwa hiyo we are called to an ever increasing life, an ever advancing life, maisha yanayosonga mbele kila wakati. Hallelujah. Na labda nikwambie kitu kimoja kwamba hamna ukawaida kuhusiana na wewe. Hamna ukawaida kuhusiana na wewe. Sema mimi sio wa kawaida. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9, Petro wa kwanza 2:9 inasema kwamba ninyi ni mzao mteule. Mzao mteule manake ni mzao uliochaguliwa, chosen generation. Anasema kwamba ninyi ni royal priesthood, manake ni ukuhani wa kifalme. Umetokea familia ya kifalme. Haleluya. Haujatokea familia ya kawaida. Umetokea kwenye familia ya kifalme. Na kwenye hii familia kila mwana ni kuhani, kila mwana ni mfalme. Alafu pointi ya tatu anasema taifa takatifu. Haleluya. Neno takatifu maana yake ni kitu maalum, kitu kilichotengwa. Hello? Maana watu wengi wakisikia neno takatifu wanafikiria tu kuhusiana na tabia nzuri, lakini ni zaidi ya hilo. Ni kuhusiana na kutengwa, ni kuhusiana na kuwa maalum. Umetengwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Kwa baadhi ya familia za Kiafrika kulikuwa kuna sahani ya baba nyumbani, kulikuwa kuna kochi la baba nyumbani, Na kuna familia nyingine ambazo walikuwa wana nyama ya baba nyumbani. Haleluya. Ile nyama ilikuwa ni holy unto the Father. Ilikuwa ni takatifu kwa ajili ya baba. Na kuna baadhi ya familia ambao watoto wa kiume wa mwisho wa ziwanda walikuwa nao wana nyama ya kuku ambayo ni holy unto them. Nakumbuka wakati nakuwa, firigisi isipoonekana ni ugomvi. Haleluya. Na mama anakuwa mkali, nani kala firigisi ya mtoto? Haleluya. Kwa sababu ilifahamika kwamba firigisi ni ya mziwanda wangu. Amen. Ilikuwa ni maalum, imetengwa. Kwa hiyo anachosema kwamba wewe sio wa kawaida, umetengwa kwa ajili ya Mungu. Hem, fungua kitabu cha Ezekiel 44 mstari wa 23. Nataka nikuonyeshe kitu pale. Anaongelea kuhusiana na makuhani. Anaongelea kuhusiana na makuhani, kazi ya makuhani watachukua wanafanya. Ezekiel 44 mstari wa 23. Ezekiel 44:23. Anasema, nao watawafundisha watu wangu tofauti iliyoko kati ya vitu vitakatifu na vitu vya kawaida. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ni vitakatifu na vitu vya kawaida. Maisha yako sio ya kawaida. Maisha yako ni matakatifu. Kila kinachohusiana nawe sio cha kawaida, ni kitakatifu. Maana yake ni maalum, special. Haleluya. Ukirudi kwenye waraka wa kwanza wa Petro 2:9 anasema kwamba watu wa milki ya Mungu. Sisi ni watu wa milki ya Mungu. Haleluya. Watu Mungu akituangalia anasema hawa ni watu wangu wa nguvu sana. Haleluya. Watu wake. Anasema tulioitwa kutangaza sifa za Mungu ambaye alitutoa gizani akatuingiza kwenye nuru yake ya ajabu. Haleluya. Nasema hauwezi kufichika. Nasema tena hauwezi kufichika. Huu mwezi wa sita hautoweza kufichika. Maana anaposema kwamba alitutoa gizani, maana alitutoa from obscurity, alitutoa kwenye kusikoonekana, alitutoa kwenye kusikotambulika, alikutoa kutoka sehemu isiyo na kitu, alitutoa kwenye ukiwa na utupu, akatuingiza kwenye nuru. Haleluya. Na sio nuru tu, ametuingiza kwenye nuru ya ajabu. Haleluya. Maisha yako ni ya ajabu. Oh, glory to God. Sema mimi sio wa kawaida. Haleluya. Ndio maana Nabii Isaya, ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya 8:18 anasema, tazama mimi na watoto Bwana alionipa. Media nisaidie kuweka hiyo scripture wakati naendelea kuongea. Anasema tazama mimi na watoto Bwana alionipa ni kwa ajili ya ishara na maajabu. Kusudi la mimi na washirika wa Christ Embassy Kawe ni ishara na ajabu. Haleluya. Maisha yako ni ishara. Haleluya. Watu wataangalia maisha yako wapate ishara ya Kristo. Hivi hujawahi kumuona mtu ukajisikia kusali? Maisha yake tukamwangalia ukatamani kusali. Kuna mwingine ukimwangalia unasema kweli nahitaji kumtafuta Mungu. Haleluya. Watu wataangalia gari yako watalitia jina la Bwana. Haleluya. Watu wataangalia nyumba yako wataitia jina la Mungu. Watu wataangalia maisha yako watalitia jina la Mungu. Maisha yako ni ishara kwa ulimwengu huu. Maana yake maisha yako ni bango kwa ajili ya ulimwengu huu. Na sio tu ishara, ni ajabu. Watu wanatakiwa wakiangalia maisha yako midomo yao ibaki wazi. Sema amen. Haleluya. Nilikuwa namtania mtu siku moja nikasema watu wakiangalia maisha yako watalia kama ving'ora. Watalia wow, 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 wow. Haleluya. Mtu ameingia nyumbani kwako kuanzia getini ni king'ora tu, wow, wow, wow. Kwa sababu maisha yako ni ya ajabu. Sema amen. Haleluya. Nakumbuka hadithi moja nilisikia, huyu bwana alienda katika mji ambao alitokea, akampa lifti mtu ambaye walisoma naye shule ya msingi. Na wakati amempa lifti wakiwa kwenye gari, akaanza kumhubiria Injili. Yule ambaye anahubiriwa Injili akamstopisha, akamwambia, usinihubirie. Kama huyu Yesu ndo amekupa maisha haya, wewe nielekeze tu nifanyeje kumpata. Sihitaji haya basa, sihitaji maelekezo mengi, sihitaji mahubiri mengi. Hautahubiri tu, gari yako itakusaidia kuhubiri. Sema amen. When they enter that car, glory to God. Sema nasikia. Mungu anataka maisha yako yawe ajabu kwa wengi, yawe ishara kwa wengi. Hallelujah. Ishara kwa wengi. Leo tutaongelea mambo matatu ya mwisho kwa ajili ya kusonga mbele. Tutaongelea mambo matatu ya mwisho. Jambo la kwanza ambalo tutaliongelea ni shauku, desire. Jambo la pili ambalo tutaliongelea ni kufundishika, be teachable. Jambo la tatu ambalo tutaliongelea ni bidii au weledi. Hallelujah. Hii ni grand finale ya series hii. Ili kusonga mbele unahitaji shauku. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 13. Wafilipi 2:13, kama unaweza kunisaidia kuweka Passion Translation TPT, nitaitafsiri Kiswahili. Wafilipi 2 mstari wa 13. Hallelujah. Anasema maana ni Mungu atendaye kazi ndani yenu. Nitafutie NLT, New Living Translation. Maana ni Mungu atendaye kazi ndani yenu kuwapa shauku na uwezo wa kutenda yaliyo mapenzi yake mema. Anasema Mungu anatupa desire, yaani shauku. Anatupa power, yaani uweza wa kutenda yale ya kumpendeza. Haleluya. Baadhi yenu mnajikuta mna shauku ya kutoa sadaka Jumapili milioni 2. Hiyo shauku ni Mungu ameipanda ndani. Siongelei partnership, naongelea sadaka ile ambayo haina bahasha. Haleluya. Kuna watu ambao wana shauku ya kutoa sadaka milioni 10, ni Mungu atendaye kazi ndani yako. Sema amen. Kwa sababu kabla Mungu hajatenda kazi kupitia wewe, lazima atende kazi ndani yako. Kabla Mungu hajafanya maono yatimie kupitia wewe, lazima ayapande ndani yako. Kabla Mungu hajatenda kazi na neno la Mungu kwenye maisha yako, lazima atende hilo neno ndani yako kwanza. Kwa hiyo anapopanda yale maono ndani, anapopanda lile neno ndani, anakupa shauku. Kwa hiyo nataka usiignore au usidharau shauku ulizonazo. Pengine kuna jambo linalokuhuzunisha. Una shauku pengine kuhusiana na vijana. Una shauku pengine kuhusiana na jambo fulani jema ambalo Mungu ameleka ndani yako. Kwa sababu shauku ni kama moto. Visipochochewa, visipolishwa, hufa. Haleluya. Shauku isipochochewa ina uwezo wa kufa. Ni kama moto ambao unaweza ukawaka, ukawaka na kuzima. Kwa hiyo Mungu anapopanda shauku ndani yako, unahitaji kuichochea. Kuichochea kwa yale unayoyasikia, kuichochea kwa yale unayoyaona, kuchochea kwa wale ambao wako karibu yako, kuichochea kwa maongezi ulionayo. Sema nasikia. Shauku ni nini? Shauku ni hamasa au matamanio juu ya jambo fulani. Shauku ni hamasa au matamanio juu ya jambo fulani. Haleluya. Ni hamasa au matamanio juu ya jambo fulani. Kuna mifano mingi kwenye Biblia kuhusiana na shauku, lakini leo nitawapa mfano mmoja, pengine itatusaidia kuelewa baadhi ya mambo. Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza.
Utaenda kuisoma hii hadithi yote. Ayaka tu mstari wa kwanza media. Samueli 1:1 inaongelea bwana mmoja, familia ya bwana mmoja anaitwa Elikana. Inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Ephraim. Jina lake aliitwa Elkana, mwana wa Yeroham, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Mstari wa pili. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Haleluya. Kwa hiyo inaonekana kwamba Elkana alikuwa amemwoa Hana. Hana hakuweza kumzalia watoto. Elkana akaona amuongeze Penina. Haleluya. Mstari wa 3 inasema, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Phineas, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Kwamba alikuwa akienda kanisani au sehemu ya kuabudu, anachukua matoleo anampa Penina. Penina, hii ndio sadaka yako. Watoto wa Penina wa kiume na wake anawapatia sadaka pia. Mstari wa 5 anasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili. Kwa hiyo kama alikuwa anampa Penina 100,000, alikuwa anampa Hana 200,000, kwa sababu maandiko anasema maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 6, ila mwenzake humchokoza sana. Mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Napata picha wakiwa nyumbani, Hana anaomba pengine mtoto wa Penina amletee kikombe. Alafu Penina anamwambia tuma hiyo iPhone 17 yako ikuletee. Haleluya. Maana Hana alikuwa anapendwa na mumewe, pengine alikuwa ananunuliwa simu nzuri, alikuwa na magari mazuri, lakini Penina alikuwa mchokozi. Mtume mwanao, unadhani kuzaa rahisi, si ndio? Kwa maneno kama hayo alikuwa anakebeiwa, alikuwa anachokozwa mpaka akasikitika sana. Mstari wa 7 inasema tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo likiendelea tena na tena. Walikuwa wakienda kuabudu mwaka kwa mwaka, machokozi yaliendelea mwaka kwa mwaka, na haya mambo yaliendelea kwa muda. Anasema hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Walipokuwa wakienda kuabudu, uchokozi njiani. Haleluya. Pengine huyu anataka kubebewa hicho, anasema mwambie mwanao abebe. Haleluya. Halo. Haleluya. Ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Hana akalia asile chakula. Mwaka huu ilifika Hana yamemfika shingoni. Hamu ya chakula hakutaka. Akaambiwa tutapitia kukuriko baada ya kanisa, anasema hata tukipita sili leo. Enough is enough. Mstari wa 9. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Manake why are you not eating? Kwa nini hauli? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi ni bora kwako kuliko watoto 10? Anasema mimi ni zaidi ya watoto 10. Haleluya. Napata picha Hana alisema you are my baby but I need babies, not a baby like you. Haleluya. Mstari wa 10 akasema, okay, wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula. Hana hakula, watu walikula lakini Hana hakula. Na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Mstari wa 11, akaweka nadhiri. Kimbia wa 12, maana nataka nimalize hapo. Aliweka nadhiri ili kumtoa mtoto wake.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, alidumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo, haleluya, midomo yake tu ilionekana kama ananena. Ushamwona mtu amelia, anasali, hausikii maneno, ni midomo inatetemeka tu. Ndio ilivyokuwa hivyo kwa Hana. Midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Mstari wa 14, ndipo Eli akamwambia, utakuwa mlevi hata lini? Anasema ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Mstari wa 15, Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Kuna baadhi ya masomo ambayo tunayapata hapa. Somo la kwanza, faraja ni adui wa shauku. Comfort is the enemy of desire. Hiyo faraja ulionayo ndio adui ya shauku unayohitaji ili kusonga mbele. Haleluya. Faraja ni adui wa shauku. Kuna mtu pengine wakati hana kazi alikuwa anaomba, alikuwa anafunga. Faraja ya mshahara imepunguza kuomba kwake. Kuna mtu alikuwa anaomba aolewe, faraja ya ndoa imepunguza shauku yake. Haleluya. Mwingine ni chakula, kipindi ambacho hakuna chakula alikuwa anafunga, saa nyingine kwa sababu ya kufunga, saa nyingine kwa ukosefu wa chakula, kwa sababu hata kikiwepo ni kimoja. Kwa hiyo hata kabla ya kufunga yuko kwenye mfungo tayari. Haleluya. But the comfort of food, faraja ya chakula imeanza kupunguza shauku. Faraja ya mshahara imeanza kupunguza shauku. Faraja ya magauni, kipindi mtu ana magauni lake moja alikuwa anaomba vibaya mno. Sasa hivi ana magauni 6, ana mawigi 3. Shauku ya kuomba imepungua. Faraja inaweza ikawa adui wa shauku. Haleluya. Faraja alikuwa anaipata kutoka kwa Eli. Pesa alizokuwa anapewa na Eli zilipunguza shauku aliyokuwa nayo. Lakini ilifika kipindi shauku ikakua, akasema imetosha. Sema amen. Pointi ya pili tunayojifunza hapa, shauku ya kweli hukataa faraja. Andika, shauku ya kweli hukataa faraja. Unapokuwa na shauku ya kweli haukubaliani na faraja. Hana alikataa chakula, naambiwa ni cha kukuriko, akasema hapana, si lile. Haleluya. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, kwa sababu alijua faraja hii inayoipata, hii comfort ya kuwa mwana wa mfalme inaenda kinyume na kusudi la maisha yangu. Baadhi mmeitiwa kuwa sauti kwa mataifa, lakini faraja ya milioni 2, milioni 3 imekunyamazisha. Faraja ya kweli, shauku ya kweli inakataa faraja. Aliambiwa mimi ni zaidi ya watoto 10, akasema niache. Niache baba. Si leo. Leo niache.
Paulo alisema nimehesabu mambo yote kuwa si kitu ili nipate kumjua Kristo. Yesu alikataa falme za ulimwengu huu ili aumiliki ufalme wa milele, utukufu wa milele uwe wake. Shauku inakufanya ukatae faraja za sasa kwa ajili ya utukufu wa milele. Shauku ulionayo, shauku ya kweli inakufanya ukatae faraja za sasa. Unajua baadhi ya watu kwa nini hawafanyi mambo makubwa? Kwa sababu wana mjomba, kwa sababu ya mjomba wao, kwa ajili ya kaka mwenye hela, ndio maana hawafanyi mambo makubwa. Faraja ya kaka, faraja ya imethibitishwa, umepokea 300,000. Pale utapokuwa na hitaji ambalo mjomba hawezi kulijibu wala kaka hawezi kulitumia hela, utakuwa na shauku ya tofauti. Shauku ya kweli haitaki faraja. Haleluya. Point namba 3. Shauku ya kweli haifuati mkumbo wala shinikizo la makundi ya watu. Watu walikuwa wanakula na kunywa Shilo, lakini Hana alikataa kula. Kuna baadhi ya watu wanafanya vitu kwa sababu ya mkumbo, ni shinikizo, ni nini, ni trend, lakini unapokuwa na shauku utaenda kulia watu wote wakiwa wanaenda kushoto kwa sababu ya shauku ulionayo. Watu wote walikuwa wanakula, Hana akasema leo sili, leo sili. Shauku inamfanya mtu aende kinyume na mkumbo na makundi. Haleluya. Point namba ngapi? Hiyo ni 3. Point namba 4. Jambo lisilokugusa haliwezi mgusa Mungu. Kama alikugusi alimgusi Mungu. Hana alikuwa ni mama wa kitajiri, lakini aliomba maombi ambayo mchungaji hajawahi kuyaona. Akasema, mama umelewa. Napata picha Hana kutokana na uzuri na nini, alikuwa akiomba maskara imeloa uso mzima, wigi liko kwa upande ule kule wa kanisa, amekaa chini, amenyoosha miguu, kachafuka ajabu. Mchungaji akasema, mama umelewa. Asubuhi hii anakwambia, baba niache, sijalewa. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Usitegemee kwamba utaomba sharamande palimohusa kontolo kanza vania. Oh, asante Bwana kwa kuwa umetenda. Maandiko anasema Hana alipodumu, alidumu, hakuondoka, alidumu kwenye maombi. Moyo alikuwa anaumimina. Sio oh rabashanta kalaya. Ooh, glory to God. Thank you Lord. I'm not thank you Lord. Today is today. Huwa nawaambiaga watu haitoshi kuomba maombi marefu. Inahitajika desperation. You have to be desperate in your prayers. Kwamba Mungu, today is today. Ngoja nionyeshe kitu ambacho pengine hamjawahi kuona. Fungua kitabu cha Yeremia 31:9. Yeremia 31:9. Anasemaje Yeremia 31:9? Anasema watakuja kwa kulia. Mungu anaongea, watakuja kwa nini? Kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa. Ukitaka maisha yako usijikwae, ukitaka njia iliyonyooka, njia yenye maji, lazima kulia, lazima ujifunze kulia. Mwangalie yako, mwambie jifunze kulia. Haleluya. Biblia ya Kiingereza inasema watakuja kwa kulia na kwa machozi. Mungu alisemaje kuhusiana na Israeli wakati anaongea na Musa? Nimesikia kilio cha watu wangu Israeli. Lazima ikuguse moyo. Kama ikuguse haiwezi mgusa Mungu. Ndio maana ukisema, fungua kitabu cha Yakobo 5:16. Inaongelea maombi ya mwenye haki. Inasema kuomba Kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Neno bidii kwenye tafsiri ya Amplified imesema yanayotoka ya dhati na yanayotoka moyoni na endelevu ya mwenye haki yanafanya nguvu. Kwenye Amplified inasema yanafanya nguvu kubwa kupatikana. Nguvu kubwa kupatikana. They make tremendous power available. Hallelujah. Ya dhati, kutoka moyoni, sio kutoka mdomoni. Lazima yatoke moyoni, ndio yanayofaa sana. Point ya 5, shauku ya ajabu huleta matokeo ya ajabu. Hamna mtu anayejua majina ya watoto wa Penina, lakini kila mtu anamjua Samuel. Nasema matokeo ya maisha yako watu watayajua. Nasema matokeo ya shauku yako itakuwa shuhuda kwa vizazi vyote. Haleluya. Samuel alipatikana kutokana na shauku aliyokuwa nayo Penina. Alikuwa ndio the first kingmaker, mtengeneza wafalme wa kwanza. Alikuwa ni kuhani na nabii. Maandiko yanasema hakuna neno hata moja la Samueli lililodondoka. Ukuu aliokuwa nao Samueli. Ndivyo ambavyo ukuu wa seli yako utavyokuwa. Nasema ndivyo ambavyo ukuu wa fellowship yako utavyokuwa. Ndivyo ambavyo ukuu wa biashara yako utavyokuwa. Ndivyo ambavyo ukuu wa maisha yako utavyokuwa. Shauku. Haleluya. Point namba 2, kufundishika. Huwezi kusonga mbele kama ufundishiki. Huwezi kusonga mbele kama ufundishiki. Kuna baadhi ya watu unawajua kwamba hawafanyi vizuri na mmewaacha kwa sababu gani? Hawafundishiki. Umeshaikuwa na rafiki yako ambaye anafanya biashara fulani, amekuletea ununue, na unanunua mara moja tu ili urafiki wenu uwe salama, lakini unajua hautanunua tena baada ya hapo, na unajua hutaki kumrekebisha, maana hautaki mateso, hautaki magomvi, kwa sababu hapendi kurekebishika. Anauza bidhaa za mwaka 60 mwaka huu, anaimba, pengine sauti yake sio ya kuimba, ni ya kufundishia labda hisabati. Nashindwa kumwambia kwamba afanye mazoezi. Kumwambia atasema kwa hiyo unaona sijui kuimba. Kwa hiyo unaona sijui kuimba. Haleluya. Kuna baadhi ya watu hawezi kuwafundisha. Hawezi kuwafundisha. Kwa hiyo hawezi kwenda mbele. Matendo 18 mstari wa 24. Ina habari ya bwana mmoja anaitwa Apollo. Utaenda kusoma kwa muda wako Matendo 18:24 mpaka 27. Inasema huyu bwana alikuwa ni Myahudi, na kuna mambo matano ambayo yameandikwa kuhusiana naye. Alikuwa ni mtu wa elimu, jambo la kwanza. Jambo la pili, alikuwa ni hodari katika maandiko. Jambo la tatu, alikuwa amefundishwa katika njia ya Bwana. Jambo la nne, roho ilikuwa ikimwaka. He was passionate. Alikuwa ni mtu ambaye ana moto. Haleluya. Namba 5, alikuwa akifundisha kwa usahihi habari za Yesu. Niachie mstari huo wa 26 maana nataka niongelee hapo. Lakini rudi 25 mara moja nikuonyeshe kitu pale. Kwenye mstari wa 25 anasema, naye anasema alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Hiyo ndio upungufu aliokuwa nao. Alikuwa na elimu, Alikuwa ni mahiri wa maandiko. Alikuwa Roy Kimwaka. Alikuwa amefundishwa njia ya Bwana. Alikuwa akifundisha kwa usahihi habari za Yesu. Lakini alijua ubatizo wa Yohana tu. Mstari wa 26. Pata picha, umeenda sehemu kuhubiri, kuna watu ambao wanakusikiliza. Upotoka kufundisha, kinafuata hichi. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia, hii ni familia mtu na mume wake, wakamchukua kwao. Umetoka kufundisha, unaenda kuongea na watu baada ya ibada, badala ya kuambia jinsi ambavyo neno liwabariki, wanakuambia neno liwabariki, lakini twende nyumbani, kuna kitu nataka tukufundishe. Wakamweleza, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Mimi nasema baada ya kwa hiyo nataka unifundishe. Nasema kwa hiyo nataka unifundishe. Kama uko unajua kwa nini hujahubiri? Nenda mstari wa 27. 28, 27 mstari wa mwisho pale ni ngapi? 27. Alipotoka kuvuka bahari aende paka 28. Kwa maana alipoenda alifanya mambo makubwa baada ya kutoka pale. Aliwashinda Wayahudi wote kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha maneno ya maandiko kuwa Yesu ni Kristo. Alifanya vizuri zaidi baada ya kurekebishwa. Mgeukie jirani yako mwambie fundishika. Kufundishika maana yake ni nini? Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa pili inaongelea kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Andika jambo la kwanza, mafundisho. La pili, maonyo. La tatu, kuongoza. La nne, kuadabisha. Tusimame juu mara moja. Tunene kwa lugha. Fundisha sikio lako kusikia maonyo. Fundisha sikio lako kusikia maelekezo. Fundisha moyo wako kupenda kuadabishwa. Adhabu ni chungu mwanzoni, lakini ni tamu mbeleni. Haleluya. Waswahili wakasema asiyesikia la mguu huvunjika nini? Mguu. Hatutaki mtu avunjike guu. Haleluya. Geuka jirani yako mwambie sikia la mkuu. Haleluya. Kufundishika ni sifa ya advancement. Pengine nguo unazozishona za mwaka 80, ruhusu kufundishika. Pengine ulichokuwa unakijua AI inaweza kufanya sasa. Fundishika, anza kujifunza mambo mapya. La sivyo utakuwa hauna kazi siku si nyingi. Fundishika. Fundishika. Baadhi ya watu wengi hawajui kazi ya mchungaji. Mchungaji kazi yake sio kuwa rafiki yako. Mchungaji kazi yake ni kukupa maelekezo. Maandiko yanasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Baadhi ya watu hawakubali kulazwa. Maandiko ya Kiingereza yanasema he maketh me lie down. He makes you. Pengine hautaki ku lie down, baada ya kukwambia lala. Nakumbuka wangapi tulipokuwa wadogo, wazazi wetu walikuwa wanatufanya tulale mchana. Japo tulikuwa tunacheza vitandani, but they made us sleep. He makes me lie down. Anakuambia toa partnership, ni maelekezo. Anakuambia vuna nafsi, mchungaji, ni maelekezo. Wai kanisani ni maelekezo. Kama ambavyo yalikuwa maelekezo kwa Petro kuhusiana na uvuvi, na akapata samaki ambao walichana neti na kufanya karibia boti zizame. Maelekezo. Jiunge kwenye seli, maliza foundation, ni maelekezo. Kazi ya mchungaji ni kulisha maarifa na uelewa na kukupa maelekezo. Kukupa maelekezo. Mwambie jirani yako fundishika. Maana kuna mtu anaweza akaja kanisani anamsikiliza mchungaji na yeye ana mchungaji wake kichwani anasema hey. No, you have to be taught.
Fundishika, fundishika. Kubali kuonywa, kubali kuonywa, kubali kuadabishwa. Haleluya. Wiki ijayo tutaongelea kuhusiana na bidii na weledi. Utaonyesha mikono yako juu, utanena kwa lugha na kuomba kwa dakika 5. Nataka umimine moyo wako. Usifuate makundi. Mnakumbuka niliwaambia kwamba shauku ya kweli haifuati makundi. Pengine umekaa, kuna mdada amevaa gauni nzuri pembeni yako, na wewe ni mdada unataka uwe posh, uwe tush. Unamwona yeye anasali kaunso mande, kaunso mande, na wewe unataka kujifanya pala, lakini wewe unajua ulipotokea. Sikiza nikwambie. Elkana anayekuambia ule ana watoto. Unajua Elkana alikuwa na watoto? Elkana alikuwa na watoto. Anamwambia Hana kula. Hana akasema, ali mtu hapa. Haleluya. Wangapi wanamkumbuka Bartholomeo kipofu? Yesu alikuwa anapita akawa anapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakawa wanamwambia nyamaza, unapiga kelele. Napata picha Bartholomeo aliuliza, nyie mnaoninyamazisha na nyie ni vipofu? Kama sio vipofu msinishauri bwana. Msinishala basi kata haya. Haleluya. Nakumbuka nilisikia ushuhuda mmoja wa mama mmoja alienda kwa mchungaji, alikuwa amepata miscarriage 5. Akaenda kwa mchungaji akamwambia mchungaji, hapa nilipo ninaona damu. Mchungaji akamwambia mna shida, nafunga siku 3 kwa ajili yako, usiku na mchana. Baada ya hapo njoo. Alipokuja siku ya 4, mchungaji akaanza anamwombea, akamwona mama hana hata sauti ya kuitikia vizuri. Sijui nini? Amen. Akamwambia mbona una sauti ya kuitikia? Akamwambia mchungaji, na mimi nimefunga. Akamwambia una ujauzito miezi 5 umefunga kavu siku ya 3. Ile mama akamuuliza mchungaji, ushai kupoteza ujauzito mara 5 baba? Ushai kupata miscarriage 5? Kama hujapata we niombee, achana na huo ushauri. She fasted dry 5 days. Siku 5 alifunga. Huyu mama tunavyoongea sasa hivi ana watoto 4. Haleluya. Kwa hiyo dakika 5 nataka umimine moyo wako kwa Bwana. Usisali oh shalom, unajua wewe unajua tu, unajua usisali kama Elkana. Elkana na watoto. Huko pembeni na Elkana, Elkana na watoto, Penina na watoto, wewe una iPhone. Sema marasuka talamande. Weka iPhone kwenye pochi. Pakaya reke kekeke. Haleluya. Dakika 5. Lift up your hands. Inua mikono yako juu. Rebo shata ramanda balikataya. Reke basuta balika dabalike te de bosha. Reke basata ramande belika tabadege debo. Rabasoto balika tarabala baba badege te de bosha. Kerabasoto rabalika tabadiga.